بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الأحبة، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدع ومن النار. يا أحبة، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu kipenzi wa umma Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa mapenzi yake makubwa kutuamsha salama baada ya kupumzika, kwani kuna watu walipumzika wakiwa wako salama lakini hawajaamka salama, na huenda wanajiandaa kwa ajili ya kwenda kutafuta matibabu. Lakini mimi na wewe, Allah subhanahu wa ta'ala ametupa uwezo wa kuamka tena tukiwa salama. Wallahi hii ni neema, na kwa neema hii Muislamu unatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pili, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia kuiswali swala ya subhi tena kwa jamaa. Hii nayo pia ni neema kubwa sana miongoni mwa neema ambazo tumeanza nazo katika siku hii ya leo, kwani kuamka na kukimbilia msikitini, kuamka na ukaona kuna umuhimu wa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi hii ni neema kubwa sana, na kwa neema hiyo tunatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa swala hii ya subhi ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema swala hii ni ngumu sana kwa watu ambao wana sifa za unafiki. Swala hii ni ngumu kwao, hawawezi kuiswali. Sasa wewe kuwezeshwa na Allah kuiswali swala hii ya subhi, wallahi hiyo ni neema, na kwa neema hii unatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tatu, tunamshukuru Allah pia kwa kutujalia kubaki katika kikao cha kheri, kikao cha kujifunza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, jambo ambalo tunasema siku zote kwamba huwa halipendwi na nafsi. Nafsi huwa haipendi kukaa katika vikao vya kheri. Unapokaa katika vikao vya kheri inakushawishi uondoke, inakushawishi utoke. Ndiyo nafsi ilivyoumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, Inna nafsa la ammaratun bisui, hakika nafsi siku zote ni yenye kuamrisha maovu na mabaya. Lakini unapoibana katika mambo ya kheri, ukaizoesha kheri, inafikia mahala nafsi inakuwa ni yenye kupenda kheri. Lakini ukaiachia tu kwamba nafsi huwa haipendi au mimi huwa sipendagi mambo haya, utaendelea kutoyapenda mambo haya na mwisho wa siku utaingia pabaya. Lakini unapoibana inafikia mahala inazoea kheri, kama haijakaa katika kheri hiyo, unaona kana kwamba kuna mapungufu fulani. Kwa hiyo Muislamu anatakiwa kuibana nafsi yake na kuilazimisha iwe ni yenye kukaa katika vikao vya kheri kama hivi, ili uweze kupata malipo na thawabu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia kuna faida ambazo utazipata kwa wewe kukaa katika vikao vya kielimu kama hivi. Lakini pia shaitani naye huwa hapendi kumuona Muislamu anapata thawabu, anapata malipo. Yeye anataka ufanye tu mabaya, umkosee Allah, ufanye madhambi, upate dhambi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwisho wa siku ukaingia naye katika moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa unapopambana na nafsi yako ukaishinda, ukapambana na shaitani pia ukamshinda, ukaingia katika vikao kama hivi, hii ni neema na unatakiwa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukiwa tunaendelea kusoma Sharhu Nawaqidhul Islami, mambo ambayo yanautengua na kuharibu Uislamu wa mtu. Na mambo haya tulisema tunaelezana ili Muislamu aweze kukaa mbali na mambo hayo, abakie na dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kama utayafanya mambo haya ambayo yametahadharishwa, yawezekana ukabaki na jina la Kiislamu lakini Uislamu wenyewe hauna. Kwa ni mambo hatari sana. Kwa leo tutaingia katika An-naqidhu tasi'u, kitenguzi cha tisa cha kutengua na kuharibu Uislamu wa mtu endapo Muislamu huyo atalifanya jambo hili. Man i'taqada anna ba'dha an-nasi, atakayeamini kwamba baadhi ya watu yasauhu al-khuruj, wanaweza kutoka an shari'ati Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, katika sheria ya Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, kama wasi'a al-Khidri, kama alivyoweza Khidri al-khuruja an shari'ati Musa alayhi salam, kutoka katika sheria ya Musa alayhi salam. Atakayeitakidi hivyo kwamba kuna baadhi ya watu wanaweza wakatoka katika sheria na utaratibu na mafunzo ya Muhammad kwamba hayawahusu, fahuwa kafirun, mtu huyo atakuwa ni kafiri. Na watu hawa wapo, kuna masufi wale ambao wao wanaamini ya kwamba mtu akifikia katika daraja fulani hamna haja tena ya kumfuata mtume, yeye ana mawasiliano moja kwa moja na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hakuna haja ya kufuata mtume, sio ya kumfuata nani, yeye ana mawasiliano ya moja kwa moja na Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya daraja aliyofikia. Kwa hiyo kuna watu wana itikadi kama hiyo. Sasa wewe Muislamu ukiitakidi na ukaamini ya kwamba kuna baadhi ya watu wanaweza wakatoka katika sheria na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, hakika jambo hilo litakutoa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana ya kwamba hakuna mtu ambaye anaweza akatoka katika sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ikawa sheria hiyo haimuhusu yeye. Sheria ya Mtume sallallahu alaihi wasallama inawahusu watu wote. Idhan man ajaza li ahadin an yakhruja an shari'ati Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, atakayejuzisha kwa yeyote ya kwamba Anaweza akatoka katika sheria ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, lianna Allaha ba'atha Muhammadan sallallahu alayhi wasallama ila nasi kafa, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtuma Muhammadi kwa watu wote. Watu wote wanatakiwa kumwamini Mtume sallallahu alayhi wasallam. Watu wote wanatakiwa kumwamini Muhammadi. Baada ya kuja Muhammadi, sheria zingine zote zimefutwa na Allah. Watu wanatakiwa kuifuata sheria ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wa aujaba ta'atahu ala alalamin, na Allah subhanahu wa ta'ala amewajibisha mtume kutiiwa na walimwengu wote. Walimwengu wote wanatakiwa kumtii na kumfuata Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wama arsalnaka, na hatukukutuma wewe Muhammadi, illa rahmatan lilalamin, isipokuwa tumekutuma ili ukawa ni rehma kwa walimwengu wote, pasina kumbagua mtu wa aina yeyote. Wewe ni rehma kwa walimwengu wote. Hiyo ni Suratul Anbiya aya ya 107. Na amesema Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nyingine, anasema wama arsalnaka, na hatukukutuma wewe Muhammadi, illa kafatan linnasi, isipokuwa tumekutuma kwa watu wote, bashira wa nadhira, ukawabashirie watu na ukawaonye, ukawape bishara watakapotekeleza yale ambayo wameambiwa na Allah wayatekeleze, wape bishara ya kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na watakapoacha yale ambayo wameelekezwa na kuamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, waonye ya kwamba wataingia katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni Suratu Sabai aya ya 28. Na amesema Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nyingine, qul, sema ewe Muhammad, ya ayuhan nasu, enyi watu, inni rasulullahi ilaikum jamia, hakika mimi ni mtume wa Allah kwenu nyinyi nyote. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala amemwambia Mtume sallallahu alayhi wasallama aseme kuwaambia watu hakika yeye ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa watu wote. Hiyo ni Suratul A'rafi aya ya 158. Faman lam yastajib lirrasuli, mtu yeyote ambaye hatomuitikia mtume, wayattabi hadha ar-rasula, na kumfuata mtume huyu, fahuwa kafirun, mtu huyo atakuwa ni kafiri. Yeyote ambaye hatoitikia mafunzo ya mtume, hatoitikia ujumbe wa mtume, na akawa si mwenye kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallama, kwa hakika mtu huyo atakuwa ni kafiri. Sawaun kana yahudiyan, ni sawasawa mtu huyo akawa ni Myahudi, au naswaraniyan, au ni sawasawa mtu huyo akawa ni Mnaswara, au majusian, au sawasawa mtu huyo akawa ni mshirikina wa kuabudu moto au wa kuabudu jua. Muda wa kuwa mtu huyo hajaitikia na kumkubali na kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallama, mtu huyo kwa hakika atakuwa ni kafiri. Au aya milla kana, au mila yoyote atakayekuwa nayo mtu, muda wa kuwa hajafuata mila ya Kiislamu, mtu huyu atakuwa ni kafiri, na akifa na hali hiyo, kwa hakika ataingia mahala pabaya. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man sami'a bi, yeyote atakayenisikia mimi, akasikia kwamba kuna Mtume Muhammadi Ambaye ni mtume wa mwisho, hakuna mtume baada yake yeye. Yeyote atakayenisikia mimi, min ummati, katika umati wangu, au yahudiyin, au akawa ni myahudi, au nasaraniyin, au akawa ni mnaswara, thumma lam yu'min bi, kisha akawa hajaniamini mimi, dakhala nara, mtu huyo ataingia katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa yeyote ambaye anasikia kwamba kuna mtu au kuna mtume anaitwa Muhammad, alafu akapuuza habari zake, akadharau habari zake, hakufuata maelekezo yake na mafunzo yake na utume wake kwa ujumla, mtu huyo hatoingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu huyo ataingia katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Li'annahu bibi'thatihi, kwa sababu yeye mtume kwa kutumwa kwake, aujaba Allahu ta'atahu, Allah subhanahu wa ta'ala amewajibisha kumtii, ni wajibu kumtii mtume sallallahu alayhi wasallama, wattiba'ahu, na ni wajibu kumfuata. Watu wote wanatakiwa kumtii na kumfuata Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Waman kana ala dini alyahudiyya wan-nasraniyya, na yeyote ambaye anafuata dini ya Kiyahudi au dini ya Kinaswara, fa innahu qad nusikha bibi'thatihi sallallahu alayhi wasallam, hakika dini hizo zimefutwa, dini hizo zimefutwa kwa kutumwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Fala yasa'u ahadan, hatoweza yeyote, an yakhruja an ta'atihi, kutoka katika taa ya kumtii Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo unaswara na Uyahudi umefutwa baada ya kutumwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa maana sasa watu wanatakiwa kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam na si vinginevyo. Ama khurujul Khidri, ama Khidri kutoka an taati Musa, katika kumtii Musa, hakumtii Musa. Falianna Musa lam yursal ila al-Khidri, kwa sababu Musa hakutumwa kwa Khidri. Lianna risalata Musa khaswatun bibani Israil, kwa sababu ujumbe na utume wa Musa ulikuwa ni mahususi kwa ajili ya wana wa Israeli. Kwa ushahidi gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa idh qala Musa liqaumihi, na pindi aliposema Musa kuwaambia watu wake, ya qaumi, enyi watu wangu, lima tuudhunani, kwa nini mnaniudhi mimi? Kwa nini mnanikera mimi? Waqad ta'lamuna, na hali ya kuwa nyinyi mnafahamu na mnajua, anni rasulullahi ilaikum, kwamba mimi ni mtume wa Allah kwenu nyinyi. Kwa nini mnanikera? Kwa nini mnanisumbua? Kwa nini mnaniudhi? Na hali ya kuwa mnajua ya kwamba mimi ni mtume wa Allah kwenu nyinyi. Kwa hiyo hii aya inatufahamisha ya kwamba Musa yeye hakutumwa kwa walimwengu wote. Musa hakutumwa kwa watu wote. Musa alitumwa kwa ajili ya wana wa Israeli tu basi. Hiyo ni Suratu Safi aya ya 5. Farisalatu Musa alayhi salamu, utume wa Musa ziwe juu yake amani, libani Israil, utume wake ni kwa ajili ya wana wa Israeli. Ma hiya amatun lijamii nnasi, Utume wake haukuwa ni wenye kuwaenea watu wote, kwamba alitumwa kwa ajili ya kuja kuwaongoza watu wote. Falidhalika al-Khidru, kwa hivyo basi Khidri kana ala ibadati llah, alikuwa katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, alikuwa ni mtu mwenye kufanya ibada ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wakhtalafa alulamau fi al-Khidri, na maulama wametofautiana kuhusiana na huyu Khidri, hal huwa nabiyun au rajulun salihun, kwamba Khidri hivi ni nabii au ni mtu mwema ambaye alikuwa anafanya ibada. Ala qaulaini, wametofautiana katika kauli mbili. Alqaulu alawwalu, kauli ya kwanza, innahu nabiyun. Kuna ambao wanasema kwamba Khidri alikuwa ni nabii, li'annahu amila ashiyaa la takunu illa mu'jizatu, kwa sababu yeye alifanya mambo ambayo hayawi mambo hayo isipokuwa ni muujiza, na miujiza wanapewa manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Khidri alipewa miujiza, mithlu kharqihi lisafina, mfano wa kulitoboa kwake jahazi. Alilitoboa jahazi walilokuwa wanasafiri nalo, alipoliona lile jahazi akalipasua, akalitoboa. Akaulizwa kwa nini alitoboa, anasema kule mbele kuna mfalme ambaye anachukua majahazi ambayo ni mazuri, nikishalitia aibu namna hii hawa watu hawatoweza kunyang'anywa jahazi lao, kwa sababu akilikagua akiliona ni bovu hatolichukua. Wa mithlu dhabhihi alwalad, na mfano wa kumchinja mtoto. Alipomchinja yule mtoto akaulizwa, vipi, mbona umemchinja mtoto? Akasema mtoto huyo angekuja kuwasumbua wazazi wake. Wa mithlu iqamatihi aljidari alladhi yuridu an yanqadha, na mfano wa kuusimamisha ule ukuta ambao ulikuwa unataka kuanguka, tena kwa watu ambao waliwaomba hata chakula hawakumpa, lakini akawasaidia kuusimamisha ukuta ambao ulikuwa unataka kuangukia. Mpaka Khidri akamwambia, ungetaka ungeachana na huu ukuta usingewasimamishia, kwa sababu hawa watu si watu wazuri, hawakuweza hata kutukirimu, kutupa hata chochote hawajaweza. Wanawafanyia ihsani ya nini bwana kuwasimamishia ukuta wao? Hadhihi umurun mu'jizatun, mambo haya ni mambo ya kimuujiza. Liannaha mabniyatun ala ashiyai mughaibiyya, kwa sababu mambo haya yamejengwa juu ya mambo ambayo hayaonekani. Walmu'jizati, na ni mambo ambayo ni ya muujiza. La takunu illa walmu'jizatu la takunu illa linabiyin, na miujiza haiwi isipokuwa kwa mtume. Wa aslu qissati Musa ma'al Khidri, na asili ya kisa cha Musa na Khidri, anna Musa alayhi salatu wassalam, hakika Musa ziwe juu yake rehma na amani, khataba fi bani Israila, aliwahutubia na akawapa mawaidha wana wa Israeli. Fasaluhu, wana wa Israeli wakamuuliza Musa, hal hunaka a'lamu minhu, hivi katika ulimwengu huu kuna mtu ambaye ana elimu kumshinda yeye Musa? Kutokana na mawaidha yake aliyoyatoa, kutokana na hutuba yake, kutokana na mafunzo yake na maelekezo yake, wakaona kwamba huyu bwana ana elimu. Kwa elimu hii ambayo unayo Musa, hivi kuna mtu ambaye anaweza akakuzidi wewe kwa elimu? Faqala la, Musa akasema hapana, Hakuna mtu ambaye anaweza akanizidi mimi kielimu. Fa auha Allahu ilaihi, Allah subhanahu wa ta'ala akampelekea wahai Musa, anna hunaka abdan fil ardi kadha wa kadha, akamwambia hakika kuna mja ambaye yuko katika ardhi fulani, anaishi katika sehemu fulani. Indahu min alilmi, mja huyu ana elimu, ma laisa indaka, elimu ambayo wewe Musa hauna. Wewe unasema hakuna mtu mwenye elimu kukushinda. Kuna mja wangu yuko mahala fulani ana elimu ambayo wewe hauna elimu hiyo. Fadhahaba Musa alayhi salatu wassalamu, akaenda Musa ziwe juu yake rehma na amani, ila hadha arrajuli, akaenda kwa mtu huyu, yatlubu dhalika alilma, akiitafuta elimu hiyo ambayo ameambiwa kwamba kuna mtu ana elimu ambayo yeye hana. Kwa akasafiri kutoka katika mji wake akaelekea huko alikoelekezwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya kwenda kuitafuta elimu hiyo ambayo yeye hana. Hii ni kuonyesha ya kwamba kama sehemu uliko wewe hakuna mtu wa kuweza kukupa elimu, hakuna mtu wa kuweza kukufundisha, unatakiwa usafiri kwa ajili ya kwenda kuitafuta elimu, hata kama itakuwa iko mbali kiasi gani. Muda wa kuwa wewe ni muhitajia wa elimu hiyo na hakuna unachokifahamu katika elimu hiyo, safiri kutoka katika mji wako na nenda huko aliko mjuzi kwa ajili ya kwenda kuisoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini leo walimu wako kila mahala, lakini Waislamu wamekuwa ni wazito kweli kusoma. Walimu wanawalingania watu waje wasome, lakini watu hawako tayari kusoma. Kila mmoja yuko bize na dunia hii. Kila mmoja anasema sina nafasi. Kila mmoja anajiona kwamba yeye ameshakuwa labda mzee, hawezi kusoma, na hali ya kuwa anafanya ibada lakini hajui kwamba anapatia au hapatii. Watu wote wanatakiwa kuisoma elimu, na kama hakuna mwalimu maeneo ambayo unaishi, unatakiwa kusafiri kwa ajili ya kwenda kuisoma elimu, ujue namna gani utamwabudu Allah, ujue namna gani utafanya ibada, ujue namna gani utambue vitu vingi katika dini, umjue Allah subhanahu wa ta'ala, umjue Mtume sallallahu alayhi wasallama, lakini uijue dini ya Allah kwa ujumla. Sasa kama walimu wapo, tutakwenda kumweleza nini Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa sisi tutakuwa hatusomi? Utakwenda kutoa hoja gani? Utakwenda kujiteteaje kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Maeneo uliko wewe kuna walimu wako na wanakulingania wakufundishe, wanakuita wakufundishe, lakini wewe hauko tayari, unasema kwamba uko bize. Huu bize utaisha lini? Ubize huu walikuwaga nao watu waliotangulia, watu wa huko nyuma wamekuwa bize mpaka wameondoka, wameiacha dunia, bado iko vile vile. Kwa hiyo hata na sisi tutaiacha dunia hii. Kinachotakiwa ni watu kuisoma na kuijua dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili iwe ni sababu ya sisi kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika maeneo yote yanatakiwa kuwa kuna darsa za watoto, kunatakiwa kuwa na darsa za kina mama, kunatakiwa kuwa na darsa za vijana, kunatakiwa kuwa na darsa ya wazee. Wote hawa wanatakiwa kuisoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Musa alipoambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwamba kuna mtu mwenye elimu, elimu ambayo yeye hana, alisafiri muda huo huo kwa ajili ya kwenda kuitafuta elimu hiyo ambayo Anayo huyo mja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na yeye hana. Kwa hiyo maulama wametofautiana kuhusiana na Khidri ni nabii au si nabii. Kwa kuna ambao wanasema kwamba huyu ni nabii, ni mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana na miujiza hii ambayo alikuwa akiionyesha, na kuna ambao wanasema hapana, huyu alikuwa tu ni mja miongoni mwa waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye alikuwa ni mwema akifanya ibada. Lakini kauli yenye nguvu kutokana na haya ambayo alikuwa anayafanya Khidri, kauli yenye nguvu inaonyesha kwamba Khidri alikuwa ni nabii. Kwa insha Allah leo tutaishia hapo. Katika darasa zijazo tutakuja kuona hii safari yake aliyosafiri kwa ajili ya kwenda kuitafuta hiyo elimu. Safari hii alienda mpaka wapi na alikutana na nani na ni kitu gani ambacho alijifunza kutoka kwa mtu huyo, elimu hiyo ambayo aliambiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye Musa hana elimu hiyo. Kwa hiyo mpaka hapo tutakuwa tunafikia mwisho wa darasa yetu kwa leo. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil.